Watoto 377 unasimama unagawa taarifa kwa wanafunzi na wazazi wote kwamba taarifa hizi sio za kweli. Wakati mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kila mtu ameshachukua hatua, polisi wanafanya uchunguzi, TAKUKURU wanafuatilia tuhuma za rushwa. Wewe mtu mmoja unaandika unasema sio taarifa za kweli, alafu jana unasimama kwenye television unaongea na Tanzania nzima, unawaambia kwamba mimi shule yangu imefungwa, sina taarifa kwa nini shule imefungwa. How is that possible? Unampotosha nani? Lengo lako ni nini? Na kwa nini maisha yule mtoto mmoja ambaye hatozaa tena, hatopata uzazi tena, kwa nini maisha yule mtoto mmoja kwako hayana thamani? Na niambie, umeshanunua watu wangapi katika huu mkakati? Nina taarifa hapa ya watu ambao wameandika taarifa ya uongo, na wewe ulikuwa unakuja hapa ofisini kwangu kumuona rasi kila siku, kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa nini unajifanya hujui kwa nini shule imefungwa? Hawa wazazi wako, alikuwa anakuja huyu bwana kila siku. Nimekisha kukuambieni, mimi dhamana yangu ni ulinzi. Kama wewe mzazi hutaki kumlinda mtoto wako, basi mimi nitamlinda kwa niaba yako. That is my responsibility. Nimepewa na Mwenyezi Mungu, nikapewa na rais wangu, nimepewa na wananchi wangu. Mtakaposhindwa nyinyi kama wazazi, nitafanya mimi. Kwa sababu yule mtoto wa miaka 4 hana uwezo wa kujilinda dhidi ya bazazi huyu. Tofauti ya shule ya sekondari na shule ya private ni kwamba mwenye shule ya private ni Charles, mwenye shule ya sekondari ni mimi na walimu wangu. Sasa nataka aniambie yule mama aliyesema jana kwamba kuna shule zile ambazo kuna matokeo mabaya zaidi kuliko haya yanafanywa, lakini mnayanyamazia. Excuse me? Wapi? Niambie. Shule gani hiyo ambayo mimi na taarifa ambayo sijamtafuna mwalimu mkuu, mwalimu wa zamu, mwalimu wa nani, mfagizi, wote nimechukua nimetia ndani. Nani wapi? Aniambie. Je, wazazi mmejipanga kuja hapa? Niambieni ni shule gani hiyo ambayo mtoto wangu wa Mara amebakwa na mimi na taarifa alafu nikachekelea. Nachukua, nafinya, nafunga bangili, naweka ndani. Watu gani? Hatuna aibu. Mtoto mdogo wa miaka 4 anabakwa, sisi wote tunachekelea humu ndani. May God forbid us. Mungu atusamehe wote sisi. Mtoto wa miaka 4 alindwe na nani? Alindwe na nani huyu mtoto? Please. Mimi nimechoka. Tabia gani ambayo sisi hatutaki kuiacha? Nasema hivi, mimi ndio ninapokea hizi kesi kila siku. Mtoto mdogo anabakwa kwa miaka 4, ana utamu gani?
Habari kwamba tumevamia haikuwa sahihi. Sisi tulienda kama wadau wa ile shule kwenda kutafuta mustakabali wa watoto wetu, hatukufanya uvamizi wowote.
Kwa kweli ni kitendo kibaya, ni kitendo cha kinyama, na bahati nzuri au mbaya, leo ndio tumeelewa kwamba hiyo shule ni mara ya pili, tulikuwa hatujui.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.